Kibe amewekwa na mwanamke. Kibe anahitajika kusaidiwa na Wakenya. Kibe ana mbele, Kibe ana nyuma, Kibe ni hohehahe.
Eric Omondi has come out to expose Andrew Kibe. This comes after Andrew called out Eric for dressing like a woman. You know, Andrew Kibe has been dissing a lot of celebrities lately, and Eric was not spared. Eric, on the other hand, didn't keep quiet and instead went ahead to investigate the whereabouts of Andrew and what he has been doing. Eric Omondi said that Andrew is in a bad state right now and he has been hosted by a 57-year-old woman in the US. Watch the video courtesy of Eric Omondi.
Kibe tumefanya uchunguzi zetu. Andrew Kibe ako Amerika, anaishi kwa mama anaitwa Judith. Judith ako 57 years old, is a Kenyan woman. Kibe amewekwa na mwanamke. Kibe anahitajika kusaidiwa na Wakenya. Kibe ana mbele, Kibe ana nyuma, Kibe ni hohehahe. Kibe hawezi kujisaidia, ya? Amewekwa na mama anaitwa Judith. Tunafanya research zetu, ya? Kibe vile tulisaidia Umoshi, tushikane tusaidie Kibe. Kibe hawezi fanya kazi Amerika. Kibe saizi akikosana na huyo mama amemweka, na sisi tunafanya research, tunapiga simu. Sisi tumekaa Amerika bwana, tumekaa Amerika, tumeenda Amerika kufanya, tuko na connection. Unapiga simu, Kibe ako wapi? Unaambiwa. Kuna watu hata tumewalipa, anasema Riko tuma kadoni kuonyeshe. Anaishi kwa hii nyumba, hii street, hii state, amewekwa na mama anaitwa Judith Mkenya, mama 57 years old. Kibe ana chake. Ni chokora bro. Ule ni chokora, ana chake. Leo Kibe akikosea ule mama, Andrew Kibe akikosea ule mama leo, akiambiwa aoshe vyombo lazima aoshe. Kibe akiambiwa afue nguo lazima afue. Manake hana cheti. Kibe hana cheti kule Amerika. He cannot work in America. Kibe ni chokora. Wacha nikueleze kwa nini. Kibe alikuwa pastor, akashindwa. Kibe akajaribu kuwa politician pale Lang'ata, akashindwa. Kibe amekuwa radio host, ameshindwa. Kibe amekuwa blogger, ameshindwa. Chokora. Ushaelewa? Kibe nakuambia kama ndugu yako nataka kukusaidia. Nipigie simu, tutakusaidia na hela. Panda ndege kuja Kenya. Chafuka kama mwanaume, ishi kwa nyumba yako. Kibe analala kwa kitanda ya mwanamke. Kibe na chakula, anakula chakula ya mwanamke. Kuja Kenya bro, to hustle. Unasikia? Kuwa mwanaume, sweat bro. Unasikia? Mimi singependa kumexpose Kibe, lakini alikuja kuniongelesha kama nani. Mimi don't ever talk to the president like that. I'll expose him. He lives in a house with a woman anaitwa Judith. He's 57 years old. He's half Kenyan, si kama ni full Kenyan, ndiye ameweka Kibe. Aibu gani hiyo? Alafu unakuja kutuongelesha sisi. Sisi tunajitafutia pesa, tunatumia sweat. Unatuongelesha kama nani? Wewe ndio mama. Kuna watu wameweka hapa na wababa. Kibe amewekwa na mumama. Mama akifanya Kibe anakimbia bwana, ushaelewa? Akifanya acha, Kibe analeta tissue, anapanguza hivi na tissue. Andrew Kibe. Ai, ha? Mama akifanya acha, Kibe na tissue anampanguza hivi, anampanguza hivi hivi, anasema you okay? Karibu amvurute kama venye mama anavuta mtoto hivi.